Na kukomenti. Bwana Juma na Bwana Jako walisema ngoja waende wakatembelee wapenzi wao ambaye ni Ashu na Merina. Ilikuwa ni siku ya wapendanao. Wakamkuta Ashu na Merina. Hello, habari zenu? Hakika mmadimika sana tokea juzi hamuonekani, kulikoni? Wazazi bwana walituzuia tusitoke, lakini leo siku ya wapendanao tuko pamoja, msijali, popote pale mtakapokwenda sisi tutakuwa pamoja. Okay, msijali, kwa kuwa sisi tuko pamoja nanyi, sisi ndo waume wenu watarajiwa. Tukae hapa kwanza tupumzike, tuangalie mazingira yanaendaje. Sawa, haina shaka. Sasa Bwana Jako, vipi, niambie, unaonaje haya mazingira yako vizuri? Yako vizuri. Vipi Merina, mbona tabasamu, kulikoni? We acha tu, hapa tumekaa kama njiwa wawili wawili. Kweli leo nasikia amani, furaha ya ajabu. Nitamani siku zote iwe hivi. Jako, ni kweli unalolizungumza. Sasa unaonaje tukatoka kidogo tukazunguke kidogo tuangalie mazingira yalivyo na jinsi tulivyo hivi, kweli tunapendeza, tunavutia. Ningetamani maisha haya, umri ama nyakati zifike tufunge ndoa tuishi pamoja. Waliondoka kwa pamoja huku wanapiga stori. Walipofika sehemu walikaa wakaongea maneno mawili matatu, ndipo Ashu akachukua kitafuno akampa Juma, na Merina alimwangalia mwanamume wa rafiki yake kwa mbali, lakini wao walikuwa wanapendana sana, sio kwamba ni watu ambao walikuwa wanachukiana. Si wakapiga stori mbili tatu, ndipo Ashu akakabwa na kitafuno alichokuwa anakula. Jamaa akainuka chap kwenda kuchukua maji ambayo mpita njia alikuwa anapita, akachukua yale maji na kuja kumpa mpenzi wake. Asante mahabuba, nashukuru kwa kunipa maji. Akanywa maji akamezea. Asante mume wangu mtarajiwa. Ndipo jamaa akachukua yale maji na kumrudishia mpita njia na kumshukuru kwa wema aliyotendea. Da, sasa kwa nini hatukutembea hata na vinywaji? Basi tuondoke mahali hapa tuende sehemu nyingine. Waliondoka kwa pamoja na kuelekea sehemu ambayo ni nzuri zaidi na walipokuwa wamekaa, wakiwa wawili wawili wanaongea maneno ya furaha yenye mvuto. I love you, I love you too. Hakika mimi nakupenda, hata mimi pia. Hii ilikuwa ni siku ya pili, walikuwa wamevalia mavazi yenye mvuto na walikuwa wamemechisha. Kwa hiyo Juma aliondoka na Ashu kuelekea matembezi kwa ajili ya kwenda kufurahia kwa pamoja. Leo tuko wawili tu dia. Kwa hiyo kuna mambo ya moyoni nataka nikwambie, nataka nikupeleke kwa wazazi kakutambulishe. Hata mimi pia mpenzi, nafurahi kukuona ukiwa na mimi, nahisi kama nipo mbingu nyingine. Sina mwingine zaidi yako, na wala usije ukanisaliti. Sitokusaliti mpenzi, mimi na wewe wakufa na kuzikana. Kwenu unayosema hayo sikuto na kweli yani. Acha masiara bwana. Waliinuka kwa pamoja na kuzunguka bustani ya maua huku wameshikana mikono. Hakika wewe kwangu ndiye Hawa na mimi sitokuacha kamwe. Ndipo walizunguka bustani ya maua huku wakiwa wameshikana mikono wakakaa. Aisee, nasikia mpenzi, wewe ni wangu, mwandani wangu kweli. Nimekwambia ni kweli, kwa nini mimi nakuongopee bwana? Wewe kwangu ni kama taa chumba chenye giza. Ha? Usinidanganye bwana. Kwa hiyo niko lazi kulinda penzi kwa silaha zozote, hata iwe nuclear. Oh, okay, sawa, haina shaka. Kumbe wenzao walikuwa mazingira yale yale, walionana kwa pamoja na kupiga picha za selfie huku wakienjoy maisha ya mahusiano yao. Na si bwana tujigonge selfie, kwa nini wao wajipige picha peke yao? Angalia baby tulivyopendeza. Nyumbani alienda sehemu ya kununua vitafunwa, nyama nyama kwa ajili ya kupelekea marafiki zake. Kwa hiyo alichukua kwa pamoja akafungashiwa na kisha akachukua hatua ya kurudi sehemu alipokuwa amekaa. Jamaa alikuwa na upendo sana na rafiki zake. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni maisha ambayo ni ya kupendana, kuishi kwa pamoja na kutembea kwa pamoja. Alivyokutana nao akampa kila mmoja kitafunwa, na maanisha kitumbua. Nimewaletea kitafunwa kidogo angalau mtoe harufu mdomoni. Hii chukua kwako mpenzi, na wewe chukua hii, na wewe chukua hii bwana mdogo, na hii ya kwangu, na huu mfuko chukua. Kwa hiyo waliishi maisha ambayo ni ya kupendana, ya love, huku anatafuna kila mmoja mmoja, huku Menina akiwa anacheka kutabasamu pana. Walienjoy sana siku hiyo wakiwa pamoja sehemu ya matembezi yao. I say, siku ya leo nimeenjoy sana. Ndipo walikuwa wana discuss kwa pamoja, natamani ndoa yetu ifungwe siku moja. Ndipo waliondoka kwa pamoja na kuelekea sehemu nyingine. Jamani, hapa panaonekana panafaa, pana muonekano mzuri. Waliondoka kwa pamoja huku wanapiga story mambo ya maisha yao jinsi yatakavyokuwa, kila mmoja akiwa na mpenzi wake, huku wamemechisha mavazi ya kuvutia. Si unajua tena mambo ya wapendanao. Kwa hiyo siku zilipita wakiwa kwa pamoja wanapiga story, hello baby, sisi tubaki hapa tuongee mambo yetu, hao tuache nao waondoke. Baby, twende zetu hivi bwana, tukaongee mambo mawili ya faraha, mimi na wewe. Subscribe na ucomment tupate mambo mazuri ya kuvutia. Sasa.